Timu ya beki namba 5. Badala ya hapo ndo tukaingia pumziko mara ya pili. Tuliporudi tukaenda uwanjani tunafanya mazoezi ya kawaida. Sasa wakati wa kufanya mazoezi muda huo tunashindana na timu ya Azam ndogo. Tukawa nimepiga bao, lakini bao kwangu nikawa nimefunga goli alafu na mguu ukapitiliza hapo moja kwa moja. Nilikuwa na kakangu mmoja anaitwa Maximilian. Nikidakika sasa nataka nije huku Kishao nimuone mchungaji Robert, angalau nikanyage tu mahali pake nitapona mguu. Naitwa David Joffrey, mzaliwa wa Bukoba vijijini, kijiji cha Butakia. Nimekuwa muda mwingi nikisumbuliwa mguu wa kushoto wa kulia huu. Mnamo mwaka 2007 baada ya kumaliza sekondari nilikuwa nimejiunga na kikosi cha kucheza mpira Kagera Sugar. Badala ya hapo tukaenda mpaka Dar es Salaam, tukaanza kucheza mpira, tukaweka kambi kule. Lakini ilipofikia muda wakawa kila mmoja mmoja ambaye alikuwa amejiunga na kikosi kile anatolewa na anapelekwa kwenye zindiko maalum la kuzindikwa kule ili awe ya Kagera Sugar hii.
Ulikuwa timu ya Kagera Sugar unaenda kuzindikwa.
Tukikabidi tukawa tunaenda kucheza mpira kule. Sasa anatolewa mmoja mmoja kwa yule mdhamini ambaye ni Madaki, ndo mwenyekiti wa Kagera Sugar. Wanapelekwa sehemu ile ya kwenda kuzindikwa ili kila mmoja awe maarufu kwenye mpira. Lakini mimi nilitolewa nikiwa nacheza mpira wa wilaya, nienda mkoa, tunaenda Mwanza huko, Nyamagana huko tunacheza mpira, afu narudi nalipo hela yangu kawaida. Lakini badala ya hapo nikawa nimepelekwa, wakanichukua jina langu. Jina kamili nilikuwa natumia jina la Godfrey Odhiambo, ndio jina ambalo nilikuwa natumia, beki namba 5. Badala ya hapo ndo tukaingia pumziko mara ya pili. Tuliporudi tukaenda uwanjani tunafanya mazoezi ya kawaida. Sasa wakati wa kufanya mazoezi muda huo tunashindana na timu ya Azam ndogo. Tukawa nimepiga bao, lakini bao kwangu nikawa nimefunga goli alafu na mguu ukapitiliza hapo moja kwa moja. Nilikuwa na kakangu mmoja anaitwa Maximilian. Badala ya kuanguka hapo sikuamka wala sikuwa na ufahamu wote ule. Nikakaa nimelala hivyo hivyo, lakini sikusikia maumivu kwamba nimevunjika ama mfupa umetengua kidogo, hamna. Nikatoka hapo, wakanibeba ndani kwenye kambi, wakanipeleka hospitali, hospitali ikashindikana. Basi nikaendelea kutibiwa hivyo hivyo. Baadaye mguu ukaenda unavimba, mguu yaani ukavimba hata suruali haipiti, yaani hata ukileta mfuko wa chumvi chumvi hauwezi kupita, mguu ulikuwa mkubwa kweli, mnene hadi nashindwa kubebeka. Nikawa naangalia, nikakonda, nikaishapo, nikajiuliza mambo gani haya tena. Nikarudisha nyumbani, nyumbani nikakaa, wakanipeleka kwa waganga, madawa ya kienyeji ikashindikana. Nikaanza kutembelea gongo kama mtoto mdogo. Kadiri ya mpira ambavyo nilikuwa nacheza, hela ambayo nilikuwa nalipwa nilikuwa naweka nyumbani. Basi nikaendelea kukaa hivyo hivyo, nikaenda hospitali Mwanza, wakanipeleka hospitali ya Taifa, nikapelekwa, sikufanyia chochote, ugonjwa ukashindikana. Baadaye nikapelekwa Morogoro, kuna hospitali moja, wakaninyonya maji, wakadai kwamba kuna maji kwenye goti, wakanyonya maji yote, wakadai imeisha. Nikarudisha nyumbani. Baadaye wakanihitaji kwamba niende kambini, niende wakanipe maelezo, wakanichukue maelezo, halafu kuna bonasi yangu. Nikaenda kule kambini, tukaenda Dar es Salaam, nimekaa zaidi ya miezi mitatu kambini pale, wakati sichezi mpira na sifanyi kazi yoyote ile. Baadaye wakanichukua picha yangu na jezi ambazo nilikuwa nimetumia jezi mpya kwa ajili ya ubeki na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Nikawa zimechukuliwa zile jezi, wakamgawia ambao nilimuuzia namba yangu ambao nilikuwa ni beki namba 5. Baadaye ya hapo nikarudishwa. Sasa nikajiuliza kwa nini mmenitoa nyumbani na kusema kwamba kuna bonasi yangu, mbona sijapata chochote? Wakasema bana, naona taarifa zako zimechelewa kutoka katika wanakamati wanaoshughulika na mambo ya mpira. Nikarudishwa nyumbani, nikakaa, nikaendelea hivyo hivyo kuishi maisha ya shida, kuhangaika. Baadaye sasa ndo mguu unauma kweli, usiku silali. Yaani nikiweka ubavu hivi, nasikia kama vile mguu unauma kuanzia hapa sikioni mpaka kwenye kucha. Nikawa na, yani usingizi siupati. Baadaye mwaka 2012, 2013 nikapata nafuu, nikaanza kutembelea gongo, natembea barabarani, yani muda mwingine natambaa kama mtoto wakati nimeshakuwa.
Nikaenda hivyo hivyo, maisha yangu yakaniwa hivyo hivyo. Watu wakawa wanakuja wananipiga picha, wanaondoka, wanasema huyu jamaa alikuwa anacheza mpira namba ngapi? Namba 5, timu ya Kagera Sugar. Hivyo hivyo tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa jina langu ambalo lilikuwa maarufu, yule ambaye nilimweka kwenye kiwango changu cha mpira ndo akabeba lile jina langu, unaona. Basi ndio tukaenda hivyo hivyo. Sasa nikawa nasikia matangazo mwaka 2015 16, nasikia matangazo mchungaji Joseph. Hapo muda huo bado mimi sijajitegemea, lakini nasikia anahubiri akiwa anaenda nchi za nje huko, anasikia mara wengine wa Waislamu wameokoka wanamfuata. Mimi nikawa nauliza jamaa mmoja anaitwa Aginanti, ni jirani, nikamwambia hivi huyu mchungaji anakaa wapi? Anaambia anakaa huko, naye ni Muislamu, anakaa huko sehemu za Karagwe, ni mbali lakini huwezi kufika huko kama wewe. Basi nikaa hivyo hivyo mchungaji Robert. Basi nikawa nasema huyu mchungaji angalau mimi nikimuona naweza nikapona hata mguu wangu. Wakawa wananicheka hivyo, wananicheka tu, wananicheka. Basi nikawa natembea kawaida. Baadaye ndo wakaniita Kagera Sugar, nikaenda kwenye kampuni, wakaniambia tunataka tu, pamoja na kuwa umevunjika mguu, tunakupa kazi ya weldman usimamie mashamba. Mimi nikasema mguu wangu bado unasumbua, haiwezekani nikafanya kazi wakati bado sijapona, bado hali yangu ni ngumu. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo, nikarudi nyumbani. Sasa baada ya muda nikawa sina hata 100 mfukoni. Lakini sasa nataka nije huku Kishao nimuone mchungaji Robert, angalau nikanyage tu mahali pake nitapona mguu. Tukaenda hivyo hivyo, nikatafuta sasa nauli ya kunileta hapa. Wakati mdao sifanyi kazi yote ile na sijitegemei, kwa sababu nikienda kufanya kazi haizidishi dakika 15 nimesimama, mguu tayari umewaka moto, nasikia mguu umewaka moto. Kwa mpaka nikae hata niwe na kitambaa niwe na uweka angalau upate kwa baridi. Nikaja naulizia, nikafika huko mjini nikakuta magari ya kuja huku yamebaki mawili, lakini mawili hayo yameshaanza safari. Nikapanda basi ya kuja Mtukura. Nilipofika Kiaka nikakuta yale magari yamepita. Ikabidi sasa mimi nikachukua bodaboda, nikayakuta gari moja limesimama kituo cha polisi ukiwa umeshakuja huku. Nikakuta hapo wameshikwa. Nikafika pale nikapanda gari, nikawa namuuliza mkaka mmoja nilikaa naye, nilikuwa nimekaa naye pembeni hapa, nikamuuliza we ni wa wapi? Akasema mimi ni wa Kayanga. Nikamuuliza kwenda Kayanga ni shilingi ngapi? Akaniambia ni shilingi 3000. Wewe hujawahi kufika? Nikamwambia ndo mara ya kwanza mimi huku sipajui. Basi sikumuuliza kwamba naenda kwa mchungaji Robert. Akasema yeye una ndugu zako? Nikasema na ndugu zangu huko. Nikaja nikaona wanashuka pale Kianga, tukafika hapo Kayanga wakati kama saa 12, ilikuwa muda kama huu. Basi sasa muda huo nikawa nauliza sasa, nikiuliza mtu kwa mchungaji Robert ni wapi, bodaboda wengine wananiambia shilingi 3000 tunaenda. Muda hapo nakaa sasa, nikazidi kukaa pale ambako magari yanaingilia, nikakaa tu. Nikiuliza kwa mchungaji Robert ni sehemu gani? 2500. Wengine wananiambia chukua gari ya hapa faster wakupeleke. Sasa 2500 sina, mfukoni nilikuwa na shilingi 2000 ndio nilikuwa nayo. Basi nikaona nimekosa jinsi ya kufanya, nikavuka ng'ambo kidogo, nikakuta kuna stendi ya bodaboda hapo, nikamuita kijana mmoja alikuwa ni mweupe. Nikamuuliza nataka kwenda kwa mchungaji Robert. Akasema Kishao. Nikamwambia yeye Kishao. Akaniambia shilingi 1500. Nikamwambia sasa naomba unisaidie na shilingi 1000 tu, ila nataka nifike pale kanisani basi wewe urudi. Akasema una shida sana. Nikamwambia wewe tu nipeleke pale, ukinifikisha watu ukirudi mimi nitakuwa nimefika. Ndio akanileta akanifikisha hapo. Akaniambia nikusubiri. Nikamwambia nenda tu, mimi nitajua nitakujaje. Wengine wakaanza kuniambia sasa ulete tu vya. Nilikuwa nimevaa opena. Wakaniambia sasa wewe hiyo opena, unajua mtu ukienda sehemu mgeni hujapata wenyeji, chako ndio kinakusaidia. Wewe leta tu hiyo opena, nikupa hela ya kula ulale, kesho ndio utaenda. Mimi nikamwambia hamna, huko huko kama ni opena kuuza nishagauza vingi, sasa hii na yenyewe itanisaidia.
Alitaka wauzie open shoes.
Opena nilikuwa nimeona opena shoes. Wakaniambia niwauzie ile opena shoes wanipe hela ya kula. Nikamwambia mimi bana nikishafika pale basi msaada utapatikana, ili mradi nifike kituoni pale. Ndio akaniita wakanifikisha hapa, nikakuta kuna mama mmoja na mdada wakanipokea, nikaanza kuelezea historia yangu hivyo hivyo. Sasa lakini mguu sasa nikikaa mguu unakaza unauma, ila sisemi kwamba mguu mpaka sasa unauma, najikaza tu kiume. Basi wakaniambia kulala na nini kila kitu wakanielezea.
Ukaja kwenye maombezi.
Ilikuwa ni Jumamosi. Jumapili yake ndio nikalala kwa mama mmoja pale kwa bibi. Jumapili ndio nikaamka nikajiandaa asubuhi nikaja hapa kanisani. Lakini tangu yani sasa hivi mguu wangu hauumi tena, yani sisikii kuwasha, maana ilikuwa simalizi dakika 15 kutembea kwenda sehemu, lakini sasa hivi natembea naenda mbali. Umeona?
Amen. Ehe.
Lakini sasa hivi nabeba begi langu mgongoni natembea kadiri ya kilomita 10 au 15, lakini sisikii mguu kuuma wala cha nini mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi.
Bwana ameshakubali, hakuna wa kubadili.
Amen. Sikiliza maneno haya. Mchezaji wa Kagera Sugar huyu wa mpira ameteseka, ameenda mahospitali yote, ameenda mawaganga wote, ameenda kila kona, hakuna majibu. Alikuwa anafahamika back 5, back namba 5 kwa jina gani?
Kwa jina la Emmanuel Odhiambo.
Kagera Sugar anacheza na Azam, hizi timu maarufu hapa nchini kwetu, hakuna sisi jua. Lakini sasa ameteseka. Kwenye mpira kuna uchawi, na ndio maana mipira hii unayoiona hii watu wanashabikia ni uchawi mtupu. Asilimia kubwa kila mchezaji lazima aende kwenye zindiko. Na ndio maana ukishaokoka ukawa unavaa ma t-shirt ya Ronaldo, ma t-shirt ya nani, unavaa mazindiko. Mazindiko ya watu. Ni muhimu kujiadhari kuwa shabiki wa kupindukia hivyo mpaka umeenda una timu ikifungwa uli, ulali, uji kanisani kwa kombe la dunia, mi timu yangu ni Manchester, we timu yako ni ya Yesu tu. Sema amen kanisa. Kule kwenye mipira kuna kurogana asilimia kubwa. Ushirikina huko mbele kuliko Mungu. Sasa huyu ndo kaja akatueleza yote wazi wazi. Mwaga ulira. Sasa kama watu hawajaokoka ndio ugue ulie, lakini sio timu imefungwa wewe unahangaika na vitu gani? Mshike jirani yako, umesikia wewe Manchester? Kila siku kwenye maduka kwenye vilabu vyenye nini sijui mnaita, mke anakusubiri huko barabarani unahangaika na mipira. Huu ni utumwa. Mshike jirani yako, usio mtumwa tena baada ya leo. Ndio. Mshike tena jirani yako, bado hajaelewa vizuri. Mwambie wewe ni mtumwa bado wewe wa timu. Sasa bwana nani unaitwa?
Naitwa David.
David. David kwa maombezi tu hapo, atakumpaka maji, atakuweka mafuta ya upako kwamba kanyaga mafuta, atakumpa vitu vya kunywa, atakwambia kachote maji kwenye mto, atakumpa fagio ya kufagia mikosi, atakumuuzia muujiza. Ameombewa kwa ala, hawezi kusimama, hawezi kutembea, mambo yake yalikuwa yamesimama kwa ujumla, alikuwa maskini. Sasa Mungu amemrudishia uzima. Sasa hizi unaweza kutrot.
Yaani sasa hivi mguu wangu na
Hebu ruka ruka hapa tuone, kimbia tuone.
Bwana ameshakubali, hakuna wa kubadili.
Huyo, huyo, twende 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 twende. Huyo anakwenda jamani. Huyo anakwenda defender wa Kagera Sugar.
Ameshasema ndio, leo hakuna wa kubadili.
Huyo anakwenda.
Yeye ni Bwana.
Endelea kukimbia, endelea kukimbia. Huyo anakwenda. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Huyo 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 anatroti. Huyo anatroti, huyo anatroti, huyo anatroti. Huyo anatroti. Huyo alikuwa defender wa Kagera Sugar. Huyo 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 huyo. Yesu anaweza, come on. Yesu anaweza, come on. Yesu anaweza, come on. Makofi na vigelegele. Umesema unaitwa David. Waambie wengine, kuna wengine wanafikiri kuombewa ni pesa.
nimepona bure bila kutumia kiasi cha pesa yoyote ile. Mpaka sasa hivi ni mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu alipo, kwa kweli ainuliwe kupita kwa mchungaji wetu, Mchungaji Robert. Naomba Mungu ambariki sana kwa kazi zake anazozifanya.
Haya.
Amehangaika kote, alikuwa anasikia radio kutoka Butakia. Butakia iko Muleba kule,
Ikobo kwa vijijini.
Bukoba vijijini. Butakia. Haya. Anasema hapa, amenisaidia mtumishi hapa. Anasema ametokea sehemu inaitwa Butakia, Bukoba vijijini, amefika Kishao Bwakia. Maana ya kijiji hicho Butakia ni Akuchi. Sasa amefika Karagwe, kumekucha. Na ameombewa bure bila gharama ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia kwenye radio, njoo muombewe. Angalia, amesikia radio tangu 2015 hajaja, lakini alipopata shida ndio anaanza kuuliza mchungaji Robert anapatikana wapi. Na hata ungekuwa kwenye gari ungemuuliza jirani yako tu, angekushusha hapo barabarani. Ukija hapa ni rahisi, tunakuja na gari la Bukoba na kushusha barabarani. Lakini kwa sababu hakuongea mpaka hela yake ikaliwa na bodaboda, ikaliwa na watu wa taxi. Lakini ungeuliza jirani yako, hata driver nipeleke kwa mchungaji Robert, atakuleta hapa. Iwe konda, iwe abiria kwenye gari, wanapajua hapa. Kwa hiyo unayenisikia kwenye radio usipate shida kuhangaika, panda gari moja tu, unafika moja kwa moja mlangoni hapa kwa mchungaji Robert Deeper Life Kishao. Kwa hiyo sasa ukitoka hapo unarudi wapi?
Kwa sasa hivi ninavyosema kwamba Mungu naye ana maajabu yake. Kwa hiyo mpaka sasa nitaendelea kuishi hapa hapa na kusali kila kitu.
Ujifunze neno la Mungu kwanza.
Ya.
Yeah, vizuri sana. Bwana Yesu, uzima uwe sehemu ya maisha yako. Majini na mapepo yaliyowekwa kwako kwenye miguu ya kama yalivyotoweka kabisa yasikurudie tena katika jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki, Bwana akupe uzima huu sambamba na uzima wa kiroho, uendelee kumtumikia ili ukauone uzima huu ukiwa kwako. Biblia inasema mtamtumikia Mungu naye ataondoa magonjwa katikati yenu. Ili magonjwa yaondoke, utumishi wetu ni muhimu sana mbele zako. Mbariki huyu akutumikie ili yaendelee kufurahia uzima katika jina la Yesu. You are free.